Kila mtu ni mzazi kwa sasa au mzazi mtarajiwa, hivyo ni jambo jema kutambua mambo unayopaswa kuzingatia katika malezi ya mwanao au wanao. Kwa mujibu wa tafiti za saikolojia ya watoto, kuna makundi manne ya muundo wa kimakuzi na maendeleo ya kiakili kwa mtoto. Kundi la kwanza ni kuanzia miaka 0 mpaka miaka 5. Mtoto kwenye kundi hili huwa na swali moja tu ambalo ni nini? Kumbuka kwamba mtoto ndio kwanza ameingia katika dunia hii na kila kitu anachokiona ni kigeni. Ndiyo maana katika umri huu mtoto ana swali moja tu, hii ni nini? Na hiki ni kipindi cha mtoto kunukuu vitu vya aina mbalimbali. Wazazi wengine hufanya kosa kwa kuona kero kumjibu mtoto mara kwa mara anapokuja kuuliza hii ni nini. Wakati mwingine mtoto anaweza kuja kukuuliza swali hilo hilo kwa kitu kile kile. Mzazi anakasirika maana anaona mbona tayari nilimjibu na ananisumbua tena, kwa hiyo anamjibu vibaya au amjibu kabisa. Hiki ni kipindi ambacho mzazi anatakiwa atumie mtindo wa kutawala katika kumlea mtoto wake. Katika kipindi hiki mzazi anatakiwa kutumia nguvu ya kutawala kumtengeneza mtoto katika njia njema. Mtoto katika kipindi hiki asikuendeshe na kukutawala badala ya wewe kumtawala. Mfano, mtoto analilia kuchezea simu na ukimpa anaitupa chini au katika maji, na ukimkataza anaanza kulia. Basi ili anyamaze inabidi tu umpe hicho anachokililia hata kama ni cha thamani. Kwa kufanya hivyo unalipeleka tatizo mbele, kwani atakapoingia kwenye kipindi cha pili utapata shida sana ya kuliondoa tatizo hilo na litaendelea kukua. Kundi la pili ni miaka 6 hadi miaka 9. Mtoto katika kundi hili swali lake kubwa huwa ni inakuwaje? Hiki ndicho kipindi ambacho mtoto unyonya nguvu ya mahusiano kutoka kwa mzazi. Katika kipindi kilichopita, yani miaka 0 hadi miaka 5, hata kama hakutokuwa na mahusiano ya kina sana, haijalishi sana kwa mtoto, kwani ile misuli yake ya mahusiano huwa imekomaa kuanzia kipindi hiki. Hiki ni kipindi muhimu sana kwa wazazi kuhakikisha kwamba wanaweka ratiba ya kujenga mahusiano na watoto wao. Hapa ndipo msingi wa mahusiano unapochimbiwa. Mzazi akipuuzia kufanya kazi ya kuchimba msingi wa mahusiano hapa, kwa hakika itamgharimu kule mbele ya safari. Usipojenga mahusiano mazuri na ya karibu katika kipindi hiki, kuna baadhi ya tabia mbaya zitajengeka kwa watoto na kuna wakati utakuwa unataka kuziondoa na haitowezekana. Ndiyo maana wazazi wengine wanachanganyikiwa kutokana na mambo yanayofanywa na watoto wao, na kwa wakati huo inakuwa haiwezekani tena kuwabadilisha. Kutokana na mfumo wa kimaisha, wazazi wengi wapo na mihangaiko ya kutafuta pesa, hawana muda na watoto wao kwa ajili ya kuambukiza joto la maadili mema. Mzazi hana muda na mtoto wakati anakwenda kazini au katika biashara asubuhi na anarudi usiku, na hata akirudi anakuwa amechoka, hivyo anapitiliza kulala au anaendelea na kazi zake hata akiwa nyumbani. Anapoteza jambo la msingi sana ambalo linakuja kumgharimu mbele ya safari, na kwa bahati mbaya wengi huwa hawana uwezo wa kulipa hizo gharama, kwani sio za pesa wala mali, ni gharama za mahusiano. Baadhi ya wazazi huwapeleka watoto wao wadogo walio kwenye kundi ili shule za kulala, yani boarding school, wakifikiri ni maendeleo na wanajionea fahari mtoto anaporudi anaongea Kiingereza. Nakwambia mtoto atarudi anaongea Kiingereza sawa, lakini atarudi pia na roho za ushoga na usagaji na madudu mengine mengi, kwani utafiti unaonyesha watoto wengi waliowekwa mbali na wazazi wao na kuishi kwenye mazingira kama hayo hupata nafasi kubwa ya kujifunza mambo ambayo huwachukua muda mrefu sana kuja kuwatoka, na wengine huendelea nayo mpaka wanakuwa watu wazima bila hata mzazi kuyagundua, kwani hufanya mambo hayo kwa siri sana. Kutokana na utafiti uliofanywa na watafiti mbalimbali, wamegundua vijana wengi mashoga na wasagaji husema walijifunzia shule za boarding wakiwa katika umri huu. Baadhi ya wafanyakazi wa ndani pia huchangia kuwafundisha tabia mbaya watoto wadogo katika kundi hili. Kama mzazi utakuwa na mahusiano ya karibu na mtoto, utaweza kugundua kabisa kinachoendelea nyuma ya pazia katika maisha ya mtoto. Kundi la tatu ni miaka 10 hadi miaka 14. Mtoto katika kundi hili swali lake kubwa huwa ni kwa nini? Hiki ni kipindi ambacho misuli ya kichwa cha mtoto imeanza kukomaa na kuweza kufikiria kwa kina zaidi. Hiki ni kipindi ambacho mzazi anahitajika kuwa na sababu mkononi. Unapomwambia mtoto asifanye 1, 2, 3, kwa upande wa pili mzazi unatakiwa uwe na sababu za kwa nini unamwambia mtoto asifanye hivi na hivi. Au ukimwambia mtoto unataka ufanye hivi na hivi, hakikisha una sababu mkononi kwa nini unamtaka mtoto afanye hivyo. Ukifanya hivyo, mtoto atafanya jambo kwa moyo na kiwango cha kukuheshimu na kukupenda kitaongezeka.
Ni vyema mzazi ukajua kwamba hiki ni kipindi ambacho mtoto huwa makini sana kuliko kipindi kingine kile, na hujisikia kufanya jambo kwa kujiamini akiwa anajua sababu zake. Hiki sio kipindi cha kutumia nguvu kwamba nimesema kama mzazi fanya hivi na sitaki maswali. Hiyo itakuwa ni kubomoa badala ya kujenga, hasa kwa siku za usoni katika maisha ya mtoto. Kundi la nne ni miaka 15 hadi miaka 17. Hiki huwa ni kipindi kigumu sana kwa wazazi walio wengi. Kipindi hiki huwa ni kigumu zaidi kwa mzazi, hasa kama hatua za hapo mwanzo ukuzifanya vizuri. Baadhi ya wazazi hupuuzia hatua hizo hapo juu, yaani hatua ya kwanza, hatua ya pili na hatua ya tatu. Wanapofikia hatua ya nne wanagundua kwamba kuna kitu au kufanya wakati mtoto anakuwa, na sasa ndio wanakurupuka kutaka kumrekebisha mtoto na kumfundisha maadili mema, lakini wanakuwa tayari wamekwisha kuchelewa. Ndiyo maana nilisema usipozingatia zile hatua za awali, ukifikia hatua ya nne utalipa gharama. Mtoto katika kundi hili swali lake kubwa ujiuliza, hii ni nini? Nataka kujaribu. Hiki ndicho kipindi ambacho chochote kimwambia mtoto usifanye hivi na hivi katika kipindi hiki, ndio kama kumtuma kufanya hicho unachomkataza. Mzazi ukikurupuka na kuanza kumfundisha mtoto katika kundi hili kwamba tendo la ndoa sio zuri kwa watoto, subiri mpaka atakapokuwa mtu mzima, basi ujue hapo ndio kama unamchochea kujiuliza zaidi, hivi tendo la ndoa ni nini? Nataka kujaribu. Hiki ndicho kipindi ambacho watoto hutaka kujaribu kila kitu, hata vile ambavyo wameambiwa au wamekuwa wakisikia ni hatari. Hapo ndipo watoto hutaka kujaribu vitu kama sigara, bangi, tendo la ndoa, madawa ya kulevya na kadhalika. Mzazi unapaswa kuchukua jukumu lako kikamilifu. Tambua kulea mtoto sio kazi. Ni hayo niliyokuwa nimekutayarishia kwa wakati huu. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Asante.